Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu ta'ala wa nusalli karim nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hulul uqdata min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa man yakuni shaytana lahu qarina fasaa qarina. Wa ba'du, amma hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla aliyetuwezesha tukaweza tena kukaa katika kikao kama hichi, na Mwenyezi Mungu tunamuomba tudumishe katika vikao vya kheri na tuweze kuyafata yale ya kheri inshallah. Na hatuna budi kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaanza moja kwa moja katika kukumbushana katika suala zima la kutafuta rafiki. Leo ndiyo ambalo suala limekuwa kila mmoja ana marafiki wengi tu, lakini marafiki hao sio wale ambao wenye kuzungumzwa. Lazima mtu atafute rafiki, na kumtafuta rafiki si jambo labda mtu labda apende mwenyewe, ni suala la ibada. Kumtafuta rafiki ni ibada na ni suala ambalo linakwenda na maumbile. Hata mauti yanayo rafiki. Mauti rafiki yake ni nafsi, na nafsi haimpendi rafiki mauti, haimpendi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikabidhi nafsi yoyote kuwa ndiye mwenziwe mauti, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Sasa kuna rafiki anapendeza na kuna rafiki hapendezi, na kuna rafiki ni chaguo Mwenyezi Mungu anakuwa ameshatoa chaguo, mja hana hiari. Lakini shetani hakufanywa kwamba sisi awe rafiki yetu. Mwenyezi Mungu amemzungumza kwamba shetani hafai kuwa rafiki. Leo kuna watu tayari shetani washamfanya kwamba ndiyo rafiki yao. Mwenyezi Mungu anasema waman yakuni shaitana lahu qarina fasaa qarina, yoyote atakayejifunganisha na shetani akawa ndiyo mpenzi wake na rafiki yake, basi Mwenyezi Mungu anasema tutamfunganisha naye pamoja, watakuwa ndani ya maisha yao, watakwenda pamoja kwenye safari yao. Safari ya wapi hawa wanakwenda? Hiyo ni safari ya motoni. Na kuna watu wanasema mie na shetani, shetani wangu ananipenda, maana shetani wangu mie ananambia kukitokezea matangazo ya vifo, maana kageuka shetani redio au? Kukiwa kuna vifo naelezwa, kukiwa kuna mtu mbaya nakuja, kichwa kinaniuma. Watu wanazo kasumba hizi. Tena na mume mwenye mke kama huyo, mke wangu, shetani wako anasemaje? Shetani wako anasemaje? Shetani wake anasema mwende motoni we na mkeo. Wako watu wenye tabia hii, wamemfanya shetani ndiyo rafiki yao, na wengine wanawapeleka kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji wanapata soko kwa kupelekewa wake za watu. Basi watu huona raha sana wakafika kwa waganga wa kienyeji na wakaambiwa matatizo yao. Unajua wewe una matatizo, matatizo yako yako hivi, yako hivi, yako hivi. Mwanamke anamshika bega mumewe, anamwambia unaona kazi hiyo, wewe ulitaka tusije, unasikia vitu hivyo, watu wanankalia kwa ubaya mie, watu wanankalia kwa ubaya mie, watu wanankalia kwa ubaya.
Je, wewe Mwenyezi Mungu unamkalia kwa wema? Kwani Mwenyezi Mungu kasema watu wawafanye marafiki mashetani? Mwenyezi Mungu anasema yoyote atakayemfanya kuwa shetani ndo rafiki yake, basi tutamfunganisha naye ale hasara kabisa. Leo marafiki wa kila aina mitaani wanatoka marafiki kutoka mitaa mengine kuja mitaa mengine kuja kuharibu ndugu zao katika mitaa. Leo kuna vigenge vingapi katika mitaa vya madawa ya kulevya, na wanopitisha haya madawa wanajulikana, lakini imebakia tunafumbiana macho. Lakini tunasema likitota tutakuja kugawana mbao. Hii hali hivi sasa hivi inatishia madawa ya kulevya. Kwa hiyo vijana wamepata marafiki wa aina mbalimbali mitaani, mmekuwa amkaliki sasa. Kuna maskani mbaya na vikao vibaya vya kuweza kuharibu watu akili zao. Tunawatarajia watakuwa maimamu, tunawatarajia watakuwa viongozi, tunawatarajia watakuwa madaktari. Wamepata marafiki wabaya, vijana wameharibika. Si hayo tu, kuna marafiki wengine sasa washakuwa wanaharibu watoto wa kiume. Leo tumekuwa tuna mashoga, wanaitwa mashoga kwa sababu ya urafiki mbaya. Leo kuna mashoga vijana wa kiume sasa tayari wanahesabika wana mtindo mzima wa liwati kwa sababu ya kupewa Vespa nyekundu inaitwa PX. Kijana unamuona kama sharobaro ameinamia Vespa, ametoa kiuno nyuma na suruali ya ndani andawia inaonekana, au wakati mwingine sehemu ya baina ya kalio na kalio inaonekana, amevaa fulana na mbana iko juu, mwenyewe ametoa hivi namna yanajiita sharobaro. Lakini hana chengine, kijana anatumia ile mbaya, lakini hana mtindo mwingine anaofanyiwa ni liwati. Na hivi sasa tumepata habari kwamba vijana wengi wameshaharibika kwa mtindo huo wa liwati. Vijana wanaona masahara dhambi kama hii, wanasema analiwa kiua, maana wameliona ni jambo la mchezo. Liwati wanasema analiwa kiua yule. Leo tumekuwa tunahangaika, hatutambui ndani ya majumba hivi sasa hivi, hatuelewi tunayoyafanya. Mashaka yamekuwa makubwa, ulezi umeshinda, lakini ikichangia na marafiki wabaya. Marafiki wabaya inachangia hali kuwa mbaya kwa sababu ya marafiki wabaya. Leo kwenye mitaa marafiki wamekuwa wabaya na wazee wanafurahia. Wengine wanasema sasa rafiki yako bwana ameshakuja bwana, zungumza naye. Ukimwangalia rafiki wenyewe hafai kuwa rafiki. Sasa mtu kama anasema kwamba yeye hatafuti rafiki, basi ajue kwamba anatafutwa na rafiki mbaya. Kama umeshindwa kumtafuta rafiki mzuri, basi rafiki mbaya anakutafuta hata kama wewe hukumtafuta. Atakutafuta rafiki mbaya na utakutana naye na atakukoleza mabaya, kwa sababu mabaya yanavuta kuliko smaku. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mujibati nari bishahawat wa mujibati janna bimakari. Yale mambo ya kumwendesha mtu katika fikra mbaya na maisha mabovu na amali mbaya ambazo Mwenyezi Mungu anazichukia, basi huwa zina kishawishi na vivutizi. Na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndio anayopenda na ya kumpelekea mtu kuielekea pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa yanachukiza. Kwa hiyo marafiki wabaya, wanawake wangapi washawatafuta marafiki wabaya? Kwa jina jingine tunawaita mashoga zao. Maana sasa hivi tumekuwa hatujui tuseme vipi kwa upande wa mashoga. Wanaume wako mashoga na wanawake wana mashoga na wao.
Wanaume mashoga ndo hao wenye kukumba mkono hao, wakapewa Vespa za PX, wakapewa vigari vile vya milioni 5 mpaka 6. Unamwona kijana hana kazi yoyote, anavuta pochi tu, kumbe maneno ya hali, maneno ya vijana, anashughulikiwa. Hawa nao ni mashoga, na huu ni mtandao mkubwa, na sasa ndio inavyotaka kuharibiwa Zanzibar. Wanaume wote waregee, wawe hawana maana, wala usiwatarajie sasa hivi vijana kwamba yuko kijana eti atajikaza anaweza kuoa wake wanne. Thubutu. Kuanzia maeneo ya mjini huko tunasikia habari zao vijana walivyoharibika. Sikwambii tena hawa mashoga wanaotafuta mashoga tena, anamtafuta shoga anaitwa Kumba Uhange, nyanga nyanga huyo, utasikia maneno ya ajabu ajabu, anapigisha. Usije ukafikiria anapigisha majogoo huyo. Ukasikia anapigisha, usije ukafikiria anapigisha. Hapigishi chengine chochote isipokuwa yeye kazi yake kutoka kwa mwanamume huyu kwenda kwa mwanamume huyu, akatoka kwa mwanamume huyu akenda kwa mwanamume huyu, anafani hasa za kufanya maasi. Na hawa wapo katika mitaa wanaharibu watoto wa watu. Anachukuliwa mtoto mwari na hayo mashoga yalokubuhu, mashoga yaliyotanabu, hayana haya hata usoni mwao, yanaharibu watoto wa watu. Anachukuliwa mtoto wa kike, anapelekwa siku moja moja mbili, ananunuliwa vichipsi kidogo na kuku wale ambao wenye kumshinda mlaji, maana wanamtisha mpaka yule mlaji ana vijimbi kuku, wiki 4 tukashakuwa. Basi akashanunuliwa kipaja kimoja, akapewa na nusu yake ya chipsi. Sasa huyo shoga ambaye mwenye kutamba huyo katika mambo haya anamwambia, unaona wewe unakaa kaa nyumbani tu ungeyapata kama haya. Mtoto hajawahi kula chipsi, anaambiwa ungeyapata kama haya, regea regea tu ukae nyumbani, utataka sabuni kwa baba, utataka hafu, utataka hichi. Mtoto wa kike wewe hazina unazo wewe bwana, hebu jiangalie, figure 8 unayo wewe, mtoto bwana wa kutoka wewe, wa kuvaa kanzu mvao wa nguva inabana ile, alafu inaachia huku kidogo, huku inabana. Vijana anasema mzigo. Imekuwa sasa hivi ni sampuli, kila mwanamke anatamani kuwa na kiuno. Sijui ameambiwa na nani kama wenye kiuno kikubwa ndo wanopendwa na wanaume. MC tufanye viroja nyie. Mwenyezi Mungu kaumba sampuli mbalimbali bwana, kajua kuna watu wengine hawana haja ya mambo hayo mnayafikiria nyie. Leo imekuwa wanawake wote wana matatizo ya nyonga kwa kujibena, maradhi makubwa yamekuwa. Wengine utafuta kung'oka meno bure kwa kuinama. Haya ni matatizo. Basi hali kama hiyo, marafiki kama hao, akishachukuliwa anapewa vichipsi chipsi kuku, basi anaambiwa tizama mwenzio anavyokupenda namna hiyo. Mimi naogopa mimi. Sasa hivi kuna ongezeko kubwa, marafiki wabaya, wanawake washawafanyisha wenzao vitendo vibaya. Anamwambia si lazima uanze kwa huko, anza kwa huko kusikohusika huko. Kwa hiyo kuna watoto hali mbaya mpaka inafikia pahala. Kuna mwanamke mmoja ameposwa hivi karibuni, sitaki kumtaja kwa jina, lakini hiyo hali si kwake peke yake tu. Sasa hivi imekuwa uchafu huu umeongezeka kwa sababu ya marafiki wabaya. Mwanamke huyo ameposwa, sasa akaenda kumwambia rafiki yake yule alomposa, unajua we, mimi kinachonishangaza hivi sasa hivi na ninaona tabu kupata ndoa kwa sababu naona dhiki, nishaposwa lakini mimi sikutaka nikae na ndoa. Akamwambia kwa nini? Una wasiwasi gani weye? Au hakuna kile kitu? Nikisema hivyo mtaelewa. Au hakuna?
Au umekuwa wewe huu ni mlango wa Baitul Ajaibu? Uko wazi tu, watalii wanaingia tu. Vipi, una wasiwasi wa nini? Anasema sina wasiwasi huo mimi. Anasema mimi wasiwasi wangu nitakuja vipi kumpatia kizazi huyu wakati nyuma sifai. Akisema nyuma hafai, si mgongoni, kushaeleweka. Haya ndiyo masikitiko. Hali mbaya si ya kucheka, ni mambo ambayo ya kuzingatia watu jinsi gani hali ilivyokuwa mbaya. Kwa hiyo mwanamke anasema kama ni sehemu ambayo husika, mimi niko tayari. Atanipa dhahabu, atanipa pesa, atantunza kila kitu, kwa sababu na uhakika kwa sehemu husika sijafanya kitu, niko mzima bomba, vijana wanasema. Lakini kwa upande mwingine huko ndo sifai, ndo ninachosikitika wakati wa kutaka kumpatia kizazi, nitakapokuja kuwa mjamzito, vipi nitaweza kuhimili habari ya kizazi? Hali hiyo, maafa hayo. Usije ukaringia ukasema nina wari 10, lakini kumbe una matatizo mara milioni 10. Unaweza ukasema nina wari 10, ishakuwa jambo sasa, nina wari 10, nitaanza kuozesha mmoja baada mmoja, kumbe hawa washaoza kabla hujawaozesha wewe. Hili ni tatizo kwa sababu ya marafiki wabaya. Tunasema bado tutafute rafiki wazuri, na hili litakuwa ni jambo ambalo linatukubalika na ni ibada. Na kama hukutafuta rafiki mzuri, basi rafiki mbaya anakuja. Na kama huna rafiki wewe, rafiki yako shetani, rafiki yako nafsi yako, huenda ikakupelekea kwenye matamanio. Kwani mwanadamu anapokufa tu atakuwa na marafiki watatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rafiki wa kwanza hatotoka hata kwenye kizingiti. Huyo rafiki huyo haondoki kwenye kizingiti. Rafiki wa pili huyo atafika mpaka katika sehemu ya kaburi na alafu atarejea. Lakini rafiki wa tatu huyo atabakia, haondoki. Sasa huyu ndo wa kufunganisha naye awe rafiki yetu. Huyu ndo wa kuwa rafiki yetu. Ni nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, amali zake mtu zikiwa njema, huyo ndiye rafiki wake wa kumtetea, na zikiwa mbaya, amejitafutia rafiki mbaya, ndo maana yake. Kwa hiyo rafiki wa kwanza atakayetoka, ambaye hatoki ndani ya nyumba, anasema hii ni mali ambayo mtu kaichuma akarimbika mamali yake ndani ya nyumba, akaweka majumba, maana siku hizi ana mataizi, sijui ana makorogoro gani, yana makasia gani, yana madude gani ndani ya nyumba. Sasa imekuwa balaa, na watu wanafanya fitna kwa sababu ya mali zilokuwemo ndani ya majumba. Ndani ya majumba leo kuna kufuru chungu mzima, na kufuru hizi tunazitaka kwa kuwafata wanawake, baadhi yao, si wote. Ndani mna mashoo kesti, sijui mashoo kesi au kesti, maana mabalaa kweli kweli. Kuna show kesti hiyo, ukenda inakutizama. Kuna vikombe havitumiki, viko hapo hapo, haviingizi chai wala juisi wala chochote, viko tu vimekaa hivyo pambo, vikombe hivyo. Wenyewe wako tayari wale wanywewe vikombe vya mpira vile vya plastiki, lakini vile vikae show kwa mambo ya dunia watu ilivyokaa. Na mume anaweza kutiliwa kwenye kifuu kwa vituko vya wanawake. Hivyo viache vya wageni, hivyo viache hapo hapo, uvione kama mkweo hivyo. Na jamaa anasema basi mke wangu utani. Hukununua kwa pesa yako, kwa pesa yangu mie ya upatu. Viache hapo hapo. Maana ndo unataka kunihusudi mwana wa mwenzio. Maana wana malaa, wana maneno hata hayatambulikani yanatoka wapi. Mwanamke ana maneno kama